Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38, uzito wa kilogramu 50, ameonekana akipasha viungo katika moja jimu za kisasa mjini Rio tayari kwa mchezo wa kurusha kisahani hapo kesho. Mtweve aliambatana na kocha wake Zaharani Mwenemti na kiongozi wa chama cha Paralympic Tanzania Tuma Provian Dandi. Anasema ukosefu wa vifaa vya kisasa vya kufanya mazoezi ni moja sababu ambazo zinachangia kwa wawakilishi wengi wa nyumbani kushindwa kushindana kikamilifu na wachezaji wa mataifa mengine katika michezo ya kimataifa, huku akitolea mfano mashindano ya Olympic.
Kweli tofauti ni kubwa sana, kwa sababu hapa vifaa vyote ambavyo vinaweza vikakujenga kwenye mwili, sehemu ambazo unahitaji kujenga, vyote vimo humu ndani, na tofauti na nyumbani ziko gym lakini hazina vifaa ambavyo vya kisasa kama gym tuliyoikuta. Lakini bado tujipange tu, tujipange. Na tatizo kubwa ambalo tunashindwa kufanya mazoezi vizuri kuweza kushindana na kimataifa, kwa mfano hawa wenzetu kama Olympic, sababu wenzetu wana vifaa vya kila aina, vifaa ambavyo vinatakiwa. Sisi kule hatuna vifaa. Sana sana tunatumia miguu, labda kukimbia kwenye milima au push up, ambavyo ni kitu ambacho hakisaidii sana.
Ignas anayewakilisha Tanzania katika michezo ya mitupo, ambapo baada ya kurusha kisahani hiyo kesho pia atakuwa na jukumu lingine la kusaka medali ya dhahabu katika mchezo wa kurusha tufe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Ignas Mtweve arejee na medali Tanzania.